Na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama ametoa hundi ya shilingi milioni 1.5 kukarabati paa la madarasa mawili yaliyong'olewa katika shule ya msingi ya Bituyu DEB iliyoko wadi ya City Hall kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, ili masomo yaendelee. Kwa mengi zaidi napisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Jeremiah Wekesa.
Akiwahutubia walimu, wazazi na wanafunzi shuleni humo, Wanyama alisikitikia kisa hicho, japo akashukuru Mungu kwamba hakukuwa na majeruhi wakati wa kisa hicho, licha ya wanafunzi kuwa kwenye madarasa hayo wawili. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Sangura Nditi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya shule hiyo wali
Niko hapa kwa ajili ya mkasa ambao ulipata shule hii mwezi huu tarehe 16. Kwa hivyo nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuona kwamba tutafanya nini ndiposa watoto wetu waweze kurejea hali yao pamoja na walimu ambayo wanaweza kukaa vyema, na tunaelewa kwamba wakati huu wako karibu kufanya mtihani.
Elezea kilichojiri wakati huo na kutaka mwanakandarasi atakayefanya kazi hiyo na kuharakisha swala lilovalia njuga, mbunge huyo akisema wataruka taratibu kadhaa ili kufanikisha kazi hiyo kwa wakati.
Tupikia simu, wajua wakati kwa mvua inanyesha nyingi, hatukuwa tunasikia. Hadi kashika hilo jengo nikafikiria leo hii imeamuka hiyo, lakini bahati nzuri nayo ikastahimili, lakini hii ilipomoka. Mara ghafla nikaona wanafunzi wote wanakimbia mbio wanaelekea kwa hilo jengo mpya. Kuangalia huku kweli tukashangaa. Sisi pia tuliamua kucha mbio kuangalia labda tuko na casualties hapa, lakini Mungu alitii.
Program ya emergency waenda haraka, hata sometimes wa bypass some protocols ili hao watoto wanaumia sana.
And therefore I've come here to offer a solution as a leader so that I don't become a crying baby.
Naye katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT tawi la Bungoma Mashariki Agri Murumba na Misi akisifia kazi nzuri wanayotekeleza walimu, huku mwalimu Protas Lumonje akiwarai wanafunzi hasa watahiniwa wa darasa la nane kutia bidii masomoni.
Ninaomba ya kwamba wakati wenye umebaki kidogo mweke bidii, kwa sababu in the history hii ndiyo itakuwa darasa ya mwisho. Vile utafanya kumalizia hapo ndio watasema mlimalizia.
Despite the fact that the classrooms are in that state, don't lose the focus. Naambia class 8, walimu asante sana, shikilia hapo.
Hata hivyo, kawaida ya wanasiasa, vijembe vya siasa havikukwepa midomo yao, huku mbunge Dan Wanyama akisisitiza kuwa iwapo vinara wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wanamaanisha kuhusiana na umoja wa jamii pana ya Mulembe, ni lazima wavunje vyama vyao na kukiunda chama kimoja au wajiunge na UDA ili mmoja wao awe katika nafasi bora ya kuminyana na wenzao kwenye uongozi wa nchi hii baada ya hatamu ya Rais Daktari William Ruto kukamilika.
The only way, if our brothers are serious about Luhya unity, we must start with a political unity by forming one party. And that is the only way you can convince me that you are serious. But as long as everybody is moving around with his kiosk, that one, it is not going to work out.
Nikiripotia Tvmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.